Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Salama kabisa.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu, uzima upo.
Pole na usingizi.
Asante.
Umeshtuka usingizini au ulikuwa bado uko macho unasubiri safari?
Ndiko nasubiri safari.
Bwana, basi tuambie mnaondoka vipi Dar es Salaam kuelekea Algeria kuwafuata Constantine?
Ya, safari yetu inaanza muda huu, safari kuelekea Algeria tukipitia Uturuki na tutafika Algiers kesho, na hapo hapo tutaunganisha kutoka Algiers kwenda Constantine ambako ndiko mchezo wetu unakwenda kuchezwa. Ni mji mwingine tofauti na ule wa mji mkuu wa Algiers. Ni takriban masaa 5 mpaka 6 kwa basi na saa 1 kwa ndege. Kwa hiyo kuna safari ndefu ya kutoka hapa mpaka kufika kwenye kituo chetu cha kazi kwa maana ya siku ya kituo chetu cha kazi kwa maana ya mji wa Constantine.
Mmejipangaje? Constantine wamepata ushindi mechi ya kwanza na faida kwao wamepata ushindi ugenini, nyinyi mmepata ushindi nyumbani. Mnakwenda kwa kuangaliaje? Maana imekuwa ni kama threat sasa kwenu.
Yaani mpinzani mgumu tunamtazama hivyo, kushinda ugenini kwenye michuano ya Afrika sio jambo dogo. Wamefanikiwa ku kitu gani kina play?
Kuna play
Wewe bwana
labda huko. Kuna kitu kinaongea.
Hapo kwenye begi. Nyago.
Ndio anatusumbua baba.
Si.
Msemaji umekuja na redio.
Swali lako kwa nasemaje umeshanichanganya.
Kuhusu Constantine amepata matokeo ugenini.
Yaani mchezo mgumu tunakwenda kucheza, kushinda kwake mchezo wa kwanza na sisi kushinda mchezo wetu wa kwanza, maana yake wote tunakuwa babe wa kundi letu, lakini yeye anakuwa na faida zaidi kwa sababu ameshinda ugenini, lakini kama haitoshi anakwenda kucheza mchezo wa pili nyumbani kwake na sisi tunamfuata nyumbani kwake. Mechi haitakuwa nyepesi hata kidogo. Nyumbani ni nyumbani na Afrika ni Afrika. Mwenye nyumbani kwao anakuwa na faida zaidi, hasa akiwa na ubora. Lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumechukua muda mwingi kumsoma mpinzani wetu, tumeangalia mechi yake na Sfaxien, tumeona ubora wake uko wapi, lakini tumeangalia mchezo wa jana wa ligi kuu ambao alicheza, tumeona vile vile anachezaje anapokuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumechukua muda mwingi kumsoma mpinzani wetu na sisi kuandaa mbinu zetu, na tuko tayari kwenda kumkabili. Tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa hatuna pressure ya aina yoyote ile. Aina yeyote ya matokeo sisi kwetu yatakuwa ni mazuri kwa sababu bado tuna advantage ya mechi mbili za nyumbani. Tukipata ushindi katika mchezo huo itakuwa ni jambo bora zaidi, lakini tukikosa tukapata sare itakuwa ni jambo bora pia, na hata kama ikatokea bahati mbaya tukapoteza, bado tutakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Focus yetu ni kupata matokeo mazuri ambayo yatatupa kazi nyingine nzuri katika mechi yetu ya nyumbani. Tunaiangalia zaidi mechi yetu ya Sfaxien, namna gani tunakuja kuchukua ushindi ili tufikishe alama 6 kama tutakosa kabisa alama katika mechi ya huko Constantine. Lakini yote kwa yote ni kwamba maandalizi yetu katika mchezo huu wa Constantine ni kupata matokeo mazuri. Mwalimu Fadlu amefanya kazi nzuri tangu tumemaliza mechi na Bravos. Amefanya improvement kubwa kwenye kikosi chetu kuhakikisha kwamba anaongeza ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na of course ukiangalia Simba hivi sasa kwenye eneo la ulinzi tuko fiti, tuko vizuri. Ukiangalia mpaka sasa tumecheza takriban mechi 5 kama sio 6, hatujafungwa hata bao moja. Hii ni ishara ya wazi ya kwamba eneo letu la ulinzi ni eneo bora kweli kweli, ambalo hata huku ugenini tunakokwenda ni silaha yetu namba moja. Lakini kwa muda huu wa siku 3 siku 4 ambazo Mwalimu Fadlu amefanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi, amejikita zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia hizo mechi 6 ambazo tumepata ushindi, ushindi wetu umekuwa ni goli moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwalimu ameongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba ana improve uwezo wa mshambuliaji.
Mshambuliaji mmoja mmoja, hasa kwenye kutumia nafasi. Na of course timu inatengeneza nafasi nyingi, changamoto imekuwa ni kwenye kuzitumia. Kwa hiyo mwalimu amezungumza na amefanya mazoezi ya kutosha na vijana wake namna gani waweze kutumia nafasi, lakini amewakumbusha kwamba hii ni michuano ya Afrika. Unaweza kwenye mechi ukapata nafasi moja ama ukapata nafasi mbili. Kama usipokuwa clinical enough, maana yake ni kwamba unapoteza nafasi zote mbili ama moja na unakosa ushindi katika mchezo husika. Kwa ni eneo ambalo mwalimu amelifanyia kazi kubwa na tunakwenda kulifanyia kipimo katika mechi yetu na Constantine, ni kwa namna gani vijana wetu wameimprove kwenye eneo la umaliziaji. Tukifanikiwa hapo tu kwenye kutumia kila nafasi, basi Simba Sports Club tuna uhakika wa kufanya makubwa sana kwenye michuano ya Afrika msimu huu. Hata ukiangalia mechi iliyopita ya Bravos tulitengeneza nafasi nyingi, lakini zote tukazikosa, ukitoa nafasi moja ambayo tulifunga, lakini nafasi nyingi ambazo tulitengeneza tulizikosa. Kwa hiyo tumeimprove kwenye eneo hilo ili kuhakikisha kwamba tunatumia kila nafasi ambayo tunapata na hatimaye tuweze kupata mafanikio.
Ahmed, mnaondoka na squad ya wachezaji 22. Pengine kuna wachezaji gani ambao wamebaki katika ardhi ya Tanzania hamjasafiri nao?
Wachezaji 8 wamebaki, akiwemo Duchu, Abel Hussein, Yusuf Kagoma, Ayub Lakred, wote hawa wamebaki kwa sababu za kiufundi zaidi.
Kuna hofu yoyote ya kwenda kucheza mchezo ugenini?
Haya yamekuwa maisha yetu Simba Sports Club, ni kama wewe unavyohoji hivi. Hauwezi kuwa na hofu kwenda kumhoji mtu yeyote yule. Ndio Simba Sports Club tulikofikia hivi sasa, hatuna hofu yeyote ya kwenda kucheza ugenini, hasa ukizingatia ugenini kwenye kombe la shirikisho na mpinzani aina ya Constantine. Kwa ufupi ni kwamba Simba tumeshamaliza viwanja hatari vyote barani Afrika. Tumecheza Mohamed wa tano pale Casablanca Morocco, tumecheza Cairo International Stadium, tumecheza Tripoli Stadium, tumecheza viwanja vyote vigumu, tumecheza Afrika Kusini mara mbili, viwanja vyote vikubwa na vigumu Afrika hii Simba Sports Club tumetia maguu na tumefanya maajabu makubwa. Kwa hiyo haiwezi kututisha ama kutusumbua ama kutupa pressure kwenda kucheza huko Constantine nyumbani kwao na kina Constantine. Tumejipanga vizuri. Pressure pekee ipo kwenye hali ya hewa, kuna baridi kali sana, lakini hakuna shaka, na ndio maana tunakwenda mapema ili wachezaji waweze kuzoea hali ya hewa, waweze kushindana uwanjani.
Timu kubwa mbili kutoka Tanzania inacheza kwenye nchi moja.
Timu kubwa Tanzania ni moja tu. Usijitoe ufahamu. Usiniamshe, nilikuwa nimelala. Timu kubwa Tanzania ni moja tu, ni Simba Sports Club. Hakunaga wakubwa wawili. Swali lako?
Huyo mwingine anayecheza
Ni timu tu ya kawaida ya kama unavyoona wakina Azam, wakina Namungo, wakina Costi ndio hapo katika kundi hilo. Timu kubwa moja ya Tanzania na kwenda Algeria na timu nyingine pia na kwenda Algeria.
Kwenu nyinyi mnachukua tahadhari ya aina gani kucheza na mpinzani ambaye takwimu zinaonyesha kwamba ni mtu ambaye anapenda sana counter attacks, ili sije ikawa Tanzania tunaangaliwa kule, lakini wote tunakuja hatufanyi vizuri?
Ndio maana nimesema tumechukua muda mrefu ama muda mwingi mwalimu kuwasoma wapinzani wetu, na tumewatazama kwa zaidi ya mechi 5 kuangalia kila mechi wanaingia na approach gani, na currently tumewaangalia kwenye mechi hii ya kombe la shirikisho dhidi ya Sfaxien pale Tunisia, na jana wamecheza mechi ya ligi wamepata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo mwalimu pia amewaangalia pia na katika mchezo huu. Kwa hiyo tumeshajua wanafungaje magoli yao, ubora wao ni upi, na kwa kuwa tutakuwa ugenini, manake hautegemei kuona Simba yote inashambulia kiasi wao waweze kunufaika na counter attack. Vyovyote itakavyokuwa, manake Che Malone atakuwa pale kwa ajili ya ulinzi, Abdulrazak atakuwa pale chini, atakuwepo Okejepha, atakuwepo Fabrice Ngoma. Kwa hiyo wakati wanapiga counter wanakuta watu wanalinda, watu wanazuia kama kawaida.
Itakuwa faida kwenu kucheza baada ya mtani wenu?
Hamna faida, kila mtu anapaswa kujiandaa kwa ubora wake, na ubora ndio utakaompa mtu mafanikio kwa dakika 90 zake.
Ahmed, mnakwenda kucheza na Constantine ambao wakati poti za michuano ilikuwa ikipangwa alikuwa ni kwenye poti namba 2. Pengine labda ukubwa wa Simba na jina title contender ya Simba inaweza ikawa hofu kwa mpinzani wenu.
Sijui yeye kama ana hofu ama hana hofu, lakini tulikuwa naye kwenye hiyo poti namba 2. Vyote kwa vyote, haya masuala ya poti, alikuwa poti 5, alikuwa poti ngapi, alikuwa kwenye hot pot. Vyote hivi huwa vinaisha baada ya draw kupangwa. Draw ikishapangwa, wote sasa mnakuwa katika level moja. Nani atakuwa kwenye ubora ndiye ambaye atakayepata matokeo. Kwa hiyo sisi na Constantine wakati draw inapangwa tulikuwa tunafanana kwa maana ya ubora, lakini tunapokuja kwenye dakika 90 sasa, mmejipangaje, mmejiandaaje, mna ubora gani? Hayo ndo mambo yanayokwenda kuamua nani apate ushindi katika mechi husika. Sisi tunamtazama Constantine kama ndio mpinzani wetu namba 1 katika kundi letu, kwa sababu yeye ana alama 3 na goli 1 na sisi tuna alama 3 na goli 1. Ili tuweze kukaa kwenye usukani wa kundi letu, hatuna budi kumfunga Constantine. Kwa hiyo ni mpinzani wetu namba 1 tunamuona. Bravos tumeshamaliza naye mechi ya kwanza, anatusubiri mechi ya mwisho baada ya kuwa tumeshafuzu, ya pili kutoka mwisho. Yeah, baada ya kuwa tumeshafuzu tunakwenda Angola kwenda kujifunza Kireno. Sfaxien bado hatujakutana naye, kwa hiyo bado na yeye hatujamuingiza kwenye listi ya upinzani wetu, lakini kwa sasa mpinzani wetu namba 1 ni Constantine, na tarehe 8 takwenda kuamua nani mbabi wa kundi. Mpaka sasa bado hatujapata nyampala wa kundi letu. Kwa hiyo tarehe 8 ndio tutampata nani nyapala wa kundi letu. Yeah.
Wakati sasa mnaondoka, mashabiki wa Simba watarajia kitu gani hasa huko mnakokwenda?
Mashabiki wa Simba wategemee furaha. Tayari tunakwenda kupambana na lazima watambue kwamba vita ni ngumu kweli kweli. We are going to face a very very tough war. Mechi ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana. Lakini whatever the result, haipaswi kumdisappoint shabiki yoyote. Tukipata ushindi tunafurahia. Tukipata ushindi wa goli 1 tunafurahia. Tukipata sare tunafurahia. Hata kwa bahati mbaya ikatokea tumepoteza, vile vile tunafurahia, kwa sababu tunakuwa tumepoteza mchezo mmoja kati ya michezo minne ambayo tumebakiwa nayo, tena tumepoteza ugenini. Kwa hiyo nguvu kubwa ya wanasimba wanapaswa kuielekeza tarehe 15 siku ya Jumapili katika mchezo wetu wa Sfaxien. Huo ndo mchezo ambao utakwenda kuamua hatima yetu sisi kama wanasimba. Kwa mfano tumerejea kutoka Morocco, kutoka Algeria, hatuna pointi. Hatujapata pointi, maana yake tumebakiwa na zile zile 3. Nafasi ya kuongeza pointi nyingine kufikia 6 ipo tarehe 15. Kwa hiyo wanasimba, na mashine ya kuongea naondoka kuelekea Algeria, nikiwaachia ujumbe ya kwamba wanapaswa kujiandaa na mechi ya tarehe 15. Na niseme wazi kwamba mechi ya tarehe 20 ngapi ilikuwa ile? 27. Mashabiki hawakuwa wengi sana uwanjani. We understand kwa kuna masuala ya uchaguzi na vitu kama hivyo, plus siku yenyewe ilikuwa katikati ya wiki. Mechi ya tarehe 15 itakuwa ni Jumapili na hakuna masuala yote ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mechi ya tarehe 15 mashabiki wa Simba tunapaswa kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Hiyo ndio mechi yetu ya kwenda kuamua mustakabali na hatima yetu ya mnyama kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunaondoka, lakini huo ndio ujumbe wetu.
Ahmed, tumepita mitaani huko, wanachokizungumza wetu umepoa kisa ile milioni 10.
Mimi siwezi kupoa wewe.
Mwenzako anajiita bilionea.
Uweze kulifunika jua kwa ungo.
Unajua anajihitaji?
Nani?
Anajiita msemaji bilionea.
Nani?
Msemaji mwenzako Ally Kamwe.
Sina mwenzangu, kila siku nawaambia
Rafiki yako.
Wao wanachokidai umesema umepoa, yani umekupiga na kitu kizito kichwani.
kama wanafikiri watatumia mbinu hiyo kuninyamazisha ama kuniogopesha, Ni watangazie tu kwamba wanajitekenya wenyewe. Mashine haiwezi kupoa hata kidogo, na nitaendelea kuwapelekea moto mwanzo mwisho.
Inaondoka.
Yaani kama wanakereka na kama wanateseka na maneno yangu, basi mahakama nzima za Tanzania zitajaa kesi zetu, lakini sitawapoozesha, sitawaacha. Vita ndo kwanza imeanza. Nitaendelea kuwapelekea moto, nitaendelea kuwapelekea pumzi ya moto, nitaendelea kuwapelekea ubaya ubwela mpaka wahame nchi. Wataleta karatasi zao, tutazipokea, lakini ubaya ubwela will never end.
Kaka
Muogopi?
Sababu niogope nini?
bilioni 10 unayo kaka?
Achana na hayo mambo. Mashine haiwezi kutishwa na vitu vidogo vidogo.
Muogopi?
Ni watahadharishe tu, ni watahadharishe tu. Kama wanatafuta relief, kama wanatafuta kupoa, kama wanatafuta kupunguza machungu, basi hawawezi kupunguza machungu. Nitaendelea kuwashindilia maneno makali na mazito kuhakikisha kwamba mnyama anapata furaha yake.
Unaamini unawakera sana kwani?
Wananyong'onyea.
Vibaya mno. Mpaka wamekimbilia polisi.
Pengine semaji, barua yao uliipata?
Wewe sio mwandishi. Swali nyingine.
Ahmed, tofauti na nilivyokuzoea, inawezekana mimi ndio nimekuzoea tofauti. Unavyozungumzaga na leo imekuwa tofauti.
Usiku baba huo kaka.
Usingizi eh?
Leo umelitamka neno kufungwa mara nyingi, ikitokea tumefungwa au kwa bahati mbaya. Kuna nini cha tofauti leo, tofauti na ilivyokuwa?
Lazima useme.
Sijakuzoea hivyo kutamka neno kufungwa.
Unaweka tahadhari.
Taki kumaliza maneno.
Unampa tahadhari kubwa sana.
Tahadhari. Watu wasipanic tu. Papo umefunga goli lako moja, unarudi zako unajipanga fresh.
Nzuri kwa Mkapa.
Tuna alama 9 Benjamin Mkapa, na wasiwasi gani Simba Sports?
Mashine unanyosha kwanza.
Mwaka jana tumekwenda robo finali kwa alama 9 kavu. Kwa wala mashabiki wa Simba wala sio na sasa. Nasema hivi kwa sababu wapo watu ambao wanawasubiri mpoteze alafu wawatoe kwenye mashindano. Kucheza mechi yetu ya kwanza na Bravos, wapo watu Simba kacheza vibaya, Simba kacheza vibaya. Timu imeshinda afu inachezaje vibaya?
Man of the match goalkeeper ndo alicholalamika hicho.
Yaani timu inashinda alafu kwa hiyo yule Bravos ndio kacheza vizuri na kafunga. Yeye mshe kuona?
Hawaoni biriani. Wanasema hawakuona biriani.
Baba, football ni kushinda.
Sio biriani.
Arsenal ana miaka 20 anacheza vizuri alafu
Mabingwa achukue mwingine.
kwa mpira wa hivyo haupo wachenga towala. Sasa hivi kuna objective football. Unacheza umepata kitu gani? Sasa sisi bado tuna watu wenye mentality za kizamani wanaoamini katika mpira mzuri, na ndio maana iko debate kubwa sana kwamba zamani kulikuwa kuna mpira mzuri Tanzania, kwamba wachezaji wa zamani walikuwa wazuri kuliko wachezaji wa sasa. Lakini hao wachezaji wazuri waliokuwepo zamani wameipeleka Tanzania AFCON mara moja tu mwaka 80. Pamoja na sifa zote ambazo tunahadithiwa ya kwamba zamani mpira ulikuwa mpira kweli, ligi ilikuwa ligi kweli, lakini AFCON tumeenda mara moja. Sasa hivi ambako wachezaji hawachezi vizuri, hawavutii, tunakwenda AFCON ya tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo bado kuna watu wana mentality hizo za mpira mzuri. Kwa sasa mpira umebadilika. Mpira wa sasa ni mpira wa malengo. Unacheza dakika 90 umepata kitu gani? Hakuna shabiki utawaambia nimecheza vizuri na umefungwa. Yaani wewe utakuwa tu unajiliwaza. Ni fact ni kwamba umeondoka na alama 3. Dunia nzima inaku appreciate ya kwamba wewe umeondoka na alama 3. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kulielezea hili kwa sababu nafahamu kama tunapata matokeo mabaya kule Algiers, kule Constantine, kuna watu watakuja kuibuka na kuanza kuitoa Simba kabisa kwenye ramani za kimashindano, kwamba Simba alivyocheza hivi tena ndo basi. Na bahati mbaya watu wetu wanaoamini hawa wanaowasikiliza na wenyewe wanaingia unyonge. Kwa hiyo matokeo yoyote ambayo sisi tutayapata kule Algeria hayawezi kutuondolea nafasi yetu ya kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu bado tupo kwenye track. Tuna alama 9 za Benjamin Mkapa. Hizi ni non negotiable. Yani hizi ni zetu tu.
Hakuna mjadala.
Hizi ni zetu tu.
Kwa hiyo wana Simba watulie, wala wasiwe na wasiwasi na chama lao. Timu yao inacheza vizuri. Kushikilia roho, kucheza kwa pressure ndio football yenyewe. Hii sio basketball. Ukienda ukirudi umefunga, ukiruka ukiruka umefunga.
Done.
Huu ni mpira wa miguu. Kuna na unaposhikilia roho alafu ile filimbi ya mwisho inavyopulizwa, wewe inakuaga na raha yake sana ile
Ndo raha yenyewe.
Semaji anataka mic tu hapo sasa.
mzee.
Ahmed, tukimaliza na ile, labda kuna zile clip ambazo zilikuwa zikitrend sana mitandaoni. Kuna mtu mmoja alikuwa akisema ya kwamba kuna timu moja itafika mbali na zaidi ya fainali, mwingine haitotoboa hata katika hatua ya makundi.
Watumishi.
Wewe hiyo Ahmed, unaiona Simba kufika katika hiyo hatua alioiona huko?
Watumishi wa Mungu.
Siwezi kuwazungumzia watabiri. Kuna watu wanaona mbali. Japo hakuna aliyeona kesho.
Wametazama.
Japo
Hakuna aliyeona kesho. Ni kutabiri tu.
Lakini dua njema hizo.
Kwenye kutabiri inaweza ikawa kweli. Ila sisi tumejipanga na kujiandaa kufanya vizuri insha Allah. Na timu tunayo ya kufanya vizuri.
Ilibaki kidogo.
Yeah.
kwa ubaya mnaupeleka mpaka huko kimataifa.
Everywhere.
Ilibaki kidogo kaka mpande ndege moja. Sio
Haina shida, shida iko hapa. Haina shida.
Hata ingetoka ndege moja mngepanda.
Sasa shida iko hapa.
Na unaomba hiyo hiyo.
Sasa unaombaje?
Ikitokea sawa.
Sasa ndege ya mama. Wewe na ambaye unasema sio mwenzako mkikaa siti moja.
Ikitokea sawa.
Nadhani nimemaliza, nimeanza kubumba bumba sasa maswali.